Chief Mwita Waitara. Huyu ni rafiki yangu sana. Tukiwa chuo kikuu tulikuwa wote. Lakini pia mimi nikiwa msaidizi wa katibu mkuu wa CCM, Mwita Waitara ndo alianza CCM pale kama katibu wa vijana Kinondoni, na baadaye akapandishwa kuwa katibu wa vijana mkoa wa Tanga. Halafu chacha wangu alipokufa tulikuja hapa, Mwita akatamani ubunge kwa Chadema. Na usiku ule nilimwambia Mwita usihame chama, bakia bakia kidogo. Lakini Mwita akanikatalia maombi yangu wakati huo, akahamia Chadema. Kwa hiyo Nyanungu, Kibasuka, wapi, Nyamongo tulikuwa tukipambana wakati huo. Lakini baadaye Mwita akarudi Chama cha Mapinduzi, akawa mbunge kule Ukonga, sasa hivi ni mbunge wa Tarime. Lakini chuo kikuu cha Dar es Salaam Mwita ndo alikuwa rais wetu, na mimi nilikuwa miongoni, na mimi wakati huo nilishiriki kikamilifu kumpigia kampeni kuwa rais wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa askari wa Mwamvuli. Kwa hiyo Mwita Waitara ni mtu ambaye anafahamu uongozi maana yake ni nini. Kwa hiyo tuendeleeni kumuunga mkono, tuendeleeni kushirikiana naye, lakini pia nimpe shukurani kwa sababu sio lazima angeshiriki kwenye ziara hii, lakini ameona kwa sababu anafahamu, amekulia Youth League, anafahamu kwamba mkuu wa mkoa ni serikali na yeye muhimili wa bunge, wakifanya kazi kwa pamoja maendeleo yatapatikana. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, wakuu wa idara, mwenyekiti wa halmashauri, wataalamu wote kumuunga mkono mbunge. Tusikwamishe jitihada za mbunge kwenye kujiletea maendeleo. Kwa hiyo mbunge anapofanya ziara, jana nilisema kule Tarime mjini tulikuwa na mheshimiwa mbunge Kembaki, nikasema mbunge anapotoka bungeni anamwandikia mkuu wa wilaya kwamba ninataka kufanya ziara katika jimbo langu katika maeneo 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ninaamini nikienda pale Borega nitakuwa na changamoto ya maji, nitakuwa na changamoto ya barabara. Kwa hiyo naomba mkuu wa wilaya nipe wataalamu watakaonisaidia kujibu hoja za wananchi ili tuweze kujua halmashauri na mipango gani kwenye maeneo hayo.